Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Jina naitwa Shabani Kasimu Mpute, ni mzaliwa wa Mbeya na jina la usanii naitwa Nemo. Nemo lilikuja tu wakati mambo ya sanaa yalivyoanza. Baada ya kumaliza shule nilipoanza mambo ya sanaa, nikaja kukuta watu wamenibatiza Nemo kwa sababu wengi walikuwa wananifananisha na kina Neo. Kwa wakaona, afu kuna baadhi, kuna movie fulani inaitwa Finding Nemo. Kwa wakaona nyenzo ninazopitia ni kama Nemo Nemo, kwa hiyo nikashikuta tu watu wananiita Nemo Nemo na likazoeleka hivyo. Yaani kweli muda mrefu nimekaa bila kutoa wimbo ni kutokana na shule. Nilikuwa imenibana kidogo shule, nikabidi niweze kustop kidogo kwa sababu ilikuwa ni vigumu kuchanganya muda mwingi nikaa niko shuleni. Baada hapo nikaingia kwenye kampuni tofauti kuajiriwa, kwa hiyo mikataba pia ikanibana, kwa hiyo nikaa kidogo sikuweza kupata nafasi kidogo ya kuweza kufanya kazi kwa muda ule. Nimesomea Iringa kwa Mass Communication, hasa hasa nimejikita kwenye production na mambo ya kuproduce matangazo, jingles na creativity ya media kiujumla. Kwa upande mmoja au mwingine naweza nikasema nimepoteza kwa sababu wengi walikuwa wanalalamika, lakini naweza nikasema kwa upande mwingine sijapoteza kutokana jinsi mnavyokaa kimya na kuta malalamiko ni mengi tofauti na zamani. Kwa hiyo kwamba mashabiki pia inaonekana wamemisi sana flavor zangu, wamenimisi sana. Kwa hiyo naona wapo bado wanasubiria tu mimi nije nifanye kitu, ingawaje kiukweli niliwa let down kwa kipindi kile niko nafanya vitu vikubwa sana, wakategemea vikubwa, afu nikaja nikawa let down. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa namna moja au nyingine nimewa let down, lakini nadhani bado wapo wananisubiria kwa hamu. Kikubwa ni kwamba ni muda mrefu nimekaa kimya, na ukikaa kimya kwa muda mrefu lazima wanavyotegemea utakavyorudi, wanavyotegemea watu wengi wanategemea uje na kitu cha tofauti, kitu kikubwa ambacho unaweza kuwarudisha mioyo yao tena wakakuamini tena. Kwa hiyo nimeandaa vitu sio kitu kimoja, vitu vingi vikubwa vizuri vizuri ambavyo watapenda, wataenjoy na zaidi na pale mwanzo. Kwa sasa hivi nina project mpya nimekuja nao ambayo inaitwa Kipotabo. Hiyo ni nimebadilika kidogo kutokana na miezi kwa sababu naweza nikabadilika design tofauti. Kwa hiyo nimekuja na Kipotabo kwanza, nakuja na hiyo, afu kuna ngoma zingine za R&B zile hadi kabisa zinakuja nazo nyingi nyingi, lakini Kipotabo ndo kitu ambacho nimewaandalia kwa sasa hivi mashabiki wangu. Ya, naweza nikasema rasmi inatoka wiki ijayo, kuanzia Jumatatu wiki ijayo mwezi huu, wategemee kitu kizuri kinakuja kwa ajili yao. Mimi hapa nimeona kwa sababu nilikaa kimya sana machoni mwa watu, masikioni mwa watu, nilikuwa nimepotea kwa muda mrefu. Kwa hiyo si vema, nimeona nikitoa audio tu moja kwa moja itakuwa sio vema. Kwa hiyo nakuja na audio na video pia. Kwa hiyo vyote kwa mpigo, nakuja kwa mpigo kwa pamoja ili watu waone nini ninachokifanya kwenye video na act vipi hiyo wimbo na ili watu wajue wimbo uko katika kitu gani, kwa sababu ni muda mrefu sikuonekana katika macho yao. Nakuja na sote kwa pamoja. Yaani naweza nikasema kwa namna moja ni nzuri, kwa namna nyingine pia ni mbaya. Na mara nyingi ambao mtu unatafuta kiki kwa haraka ili ufahamike kwa haraka ni kwamba labda mimi kwa upande wangu naamini kwamba unakuwa hujiamini na ile kazi unaoifanya, kwamba kazi yako haiwezi kuwa kiki kwa watu, ila ukitengeneza nyingine kitu kingine mbadala ndo kinaweza kikafanyisha ile kazi yako pia ijiboost, ilete ukiki, uweze kuzungumziwa kwa mabaya. Sasa sana sana kiki huwaga wanazungumziwa mara nyingi kwa mabaya, sio kwa mazuri. Mara nyingi anatengeneza kitu kibaya, lakini cha msingi fanya kipaji chako kiwe maajabu kwa watu, kiwe kiki kwa watu. Hiyo ndo itakujenga na utadumu kwa muda mrefu na utafahamika. Kuna watu unakuta anafahamika yeye sana kuliko wimbo. Kwa hiyo nadhani kiki kwa namna moja ni nzuri, kwa namna nyingine sio nzuri. Yeah. Naweza nikasema ni nzuri kwa asilimia 70, 30 naziacha kwa kitu cha ukweli, amini unachokifanya, lakini kwa asilimia 70 tumeona wengi wametafuta kiki na wamefanikiwa.
Wametumia kiki wamefanikiwa na wana, lakini kuna baadhi ya watu wamewaruzi, baadhi ya watu ambao unaweza ukatengeneza kiki, lakini kuna watu wana heshima zao zingine hawajapenda, lakini kuna watu ambao wa jamii yako ambao umewarenga na ile kiki umewapata ni wengi, kwa hiyo ni faida moja wapo. Lakini kwa upande mwingine jaribu kuchukua watu wote, nadhani itakuwa ni nzuri zaidi. Mimi nimeanza kufanya mziki muda mrefu, inawezekana hata Ommy alikuwa bado hajasikika na nishaanza kufanya R&B zile Vumilia, Wife. Sasa baadaye naye alikuwa anapenda zile kazi ninazofanya. Kwa hiyo tukaja kukutana tena ya kipindi tayari naye kashaanza kusikika vizuri. Mara tukakutana tena akasema kwa nini tusikae pamoja tukafanya ngoma. Kwa hiyo naye alifurahia ile collabo. Alikuwa tulivyomstua tu akaja on time, akaja studio, tukaandika hapo hapo kwa happy na furaha kama vile shangwe na nyimbo, wimbo ukaja ukatoka ni mzuri. Kwa baadaye tukaanza kwenye video naye alivyosikia wapi tunafanya, yani alirespond vizuri sana. Nilikubali na wimbo ukawa, ndio maana ukawa mzuri pia. Ya kwa tulivyokutana tukaweza kufanya kwa ushirikiano mkubwa sana vizuri mpaka mara ya mwisho tumemaliza project imekamilika. Tulikuwa katika ushirikiano mzuri sana. Kwa kumalizia ni kwamba ningependa mashabiki wangu na wadau niwaombe radhi kwa kukaa kimya kwa muda mrefu. Najua walikuwa wanazipenda sana flavor zangu, unaona, ila ninachoomba kwamba naomba radhi kwa hilo. Kwa hiyo nakuja tena na project kubwa kali nzuri, sitowaangusha. Nitazidi kukamua vitu vikali, wategemee mambo makubwa mazuri mazuri, wasitegemee kuja kusikia vitu vibaya vibaya kutoka kwa Nemo. Kuna vitu vingi vinauaga vinapita pita wasanii, maana wasanii waga tunashirikishwaga katika vitu vingi sana ambavyo sio vizuri vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa wakati sisi hapa ni kioo cha jamii na ndo mfano kwa jamii ambao wanatuangalia muda wote. Kwa hiyo wategemee mazuri tu kutoka kwangu, na wapenda sana mashabiki zangu, twende pamoja mpaka mwisho ili tuweze kulifikisha mziki wetu katika level za kimataifa.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.